Mradi unaohusisha mitambo ya kufua umeme kwa kutumia gesi asilia. Uwezo wa mitambo ni megawati jumla megawati 185 na mitambo ipo minne, kila mmoja utakuwa na una uwezo wa kuzalisha megawati 45. Leo ni siku ambayo tunataka kuonyesha umma kwamba kati ya mitambo minne ambayo tumeanza kuijenga mwezi wa kwanza mwanzoni, mtambo mmoja uko tayari kuwashwa na tutashuhudia kwamba mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania Bwana Maharage Chande anaenda ku press button kuwasha rasmi, kuzindua uwashaji rasmi wa unit ya kwanza, yani mtambo wa kwanza wa mradi huu. Asanteni.
Tuliahidi mwezi wa 10, 11 mwaka jana, wakati tuna changamoto ya ukame, na kwa taarifa za kituo cha Tanzania Meteorological Agency, hawa watu wa hali ya hewa, mwaka huu pia unaonekana kwamba temperature zitakuwa kubwa, joto litapanda. Kwa hiyo tuliahidi mwaka jana kwamba tutaongeza uzalishaji kwa kutumia gesi asilia. Tulisema kwamba tutaweka kituo cha Ubungo namba 3 megawati 112. Kazi hiyo imekamilika na hicho kituo tayari kipo kwenye gridi na kinatusaidia sasa hivi kuzalisha umeme. Tulisema kwamba mwaka huu kwenye mwezi wa Novemba Disemba tutawasha kituo cha Kinyerezi namba 1 extension ambacho kina megawati 185. Na katika ahadi yetu tulisema kati ya mwezi wa 4 wa 5 tutaanza kuwasha mitambo kutesti moja moja, manake iko minne ya megawati 45 45, ila unapata 185 kwa sababu ya efficiency, unaweza kusema 90 mara mbili ukasema na nini. Tutaanza kutesti mitambo na leo hapa wahandisi wetu wamenikaribisha kuja kunionyesha mtambo wa kwanza kati ya minne wanautesti, na wakiutuwasha wa kwanza, kila wiki inayokwenda wanakuwa wanawasha mwingine, wanawasha mwingine mpaka hiyo minne yote ikishawashwa. Ikishawashwa yote ikaonekana iko safi, ndio itaunganishwa sasa kwenye gridi ya taifa. Kwa kile kipindi cha kuwashwa mpaka kuunganishwa kwenye gridi ya taifa ndio kitachukua hicho kipindi sasa mpaka Novemba mpaka Disemba. Maana hii mitambo ni mikubwa, kuweka kwenye gridi ya taifa kuna kazi zingine huko zinaendelea za usafirishaji, minara inawekwa ya kuchomeka umeme kwenye gridi ya taifa ili tuweze kuwahi ule muda. Sababu ule muda wa Novemba na Disemba tunategemea ndio muda wa joto. Kwa hiyo maji yatashuka tena tunategemea. Kwa hiyo tuko katika mapambano ya kuhakikisha tunawahi muda huo ili kipindi hiko kikifika athari zisiwe kubwa. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi kama tulivyoahidi na kama tulivyosema, hii tasnia au industry ya umeme vitu vyake sio commodities, kwamba unaenda dukani kesho kuta unapata. Ni mipango ya muda mrefu, na tumeanza sasa kuhakikisha tunajaribu kuwahi muda na kabla matatizo hayajatokea. Kwa mtazamo wangu ni kwamba pengine kipindi cha ukame hichi kinachokuja cha sasa hivi tutakuwa vizuri, hatutakuwa na matatizo makubwa sana kama mwaka jana, lakini yanaweza yakawepo kidogo, lakini nadhani ndio kitakuwa kipindi cha mwisho cha ukame ambacho tunakuwa tuna matatizo. Kwa sababu sasa hivi tunapanga sasa, tunapanga kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo wakati tunakiwahi hichi, mipango ya kile kinachokuja tena cha mwaka 23 mipango yake ishaanza sasa hivi, ili kuhakikisha wateja wetu na Watanzania inapofika kipindi kile hali inakuwa nzuri. Kwa hiyo tukasema tuwaite na nyinyi wenzetu, kwa kuwa tuliongea hapo mwanzo, muweze kujionea na wateja wetu waweze kuona na wananchi wa Tanzania waweze kuona. Kwa hiyo huo ndio muktadha wa shughuli yetu ya leo.